Dunia kwa ajali ya helikopta. Rais Ibrahim Raisi alikuwa karibu kufikia nafasi ya juu ya madaraka katika Jamhuri ya Kiislamu na alipendekezwa sana kupanda cheo hicho. Kufariki ghafla kwa Rais Ibrahim Raisi katika ajali ya helikopta siku ya Jumapili kumezua gumzo la nani hatimaye atachukua nafasi ya kiongozi mkuu Ayatollah Ali Khamenei mwenye umri wa miaka 85 ambaye afya yake imekuwa ikifuatiliwa na watu wengi kwa muda mrefu. Hatima mbaya ya rais wa Irani mwenye msimamo mkali haitarajiwi kuvuruga mwelekeo wa sera ya Irani na kutikisa Jamhuri ya Kiislamu kwa njia yoyote ile. Lakini itakuwa majaribu kwa mfumo ambao watu wenye msimamo mkali wa kiafidhina sasa utawala maeneo yote ya mamlaka, waliochaguliwa na ambao hawajachaguliwa. Wapinzani wake watafurahishwa na kuondoka kwa mwendesha mashtaka wa zamani aliyetuhumiwa kwa jukumu muhimu katika mauaji makubwa ya wafungwa wa kisiasa katika miaka 1980 ambayo alikanusha. Wanatumaini mwisho wa utawala wake utaharakisha mwisho wa utawala huu. Kwa waafidhina watawala wa Irani, mazishi ya serikali yatakuwa tukio lililojaa hisia. Pia itakuwa fursa kuanza kutuma ishara zao za kumwendeleza. Nafasi nyingine muhimu ambayo lazima ijazwe ni nafasi ya kiongozi huyo mwenye bodi ya wataalamu ambayo ina mamlaka kwa kuchagua kiongozi mkuu mpya wakati mabadiliko hayo muhimu zaidi yatakapo wadia. Ni taarifa kutoka kwa nchini Irani. Hatimaye rais wa Irani Ibrahim Raisi alikuwa karibu kufikia nafasi ya juu ya madaraka katika Jamhuri ya Kiislamu na alipendekezwa sana kupanda cheo hicho. Kufariki ghafla kwa Rais Ibrahim Raisi katika ajali ya helikopta siku ya Jumapili kumezua gumzo na nani atachukua nafasi ya kiongozi mkuu wa Ayatollah Ali Khamenei mwenye umri wa miaka 85 ambaye afya yake imekuwa ikifuatiliwa na wengi kwa muda mrefu. Kutoka nchini Urusi zinasema kuwa Urusi kwa sasa haitaki kuteka mji wa pili kwa ukubwa nchini Ukraine wa Kharkiv. Rais wa Urusi Vladimir Putin amedai hakuna mpango kama huo na alisema mwishoni mwa ziara yake akiwa huko nchini China. Pia Rais wa Urusi Vladimir Putin amesisitiza kuwa vikosi vya Urusi vitaendelea kusonga mbele katika maeneo ya kaskazini mashariki mwa Kharkiv ili kuunda eneo la usalama katika eneo la mipaka ya Urusi. Rais wa Urusi Vladimir Putin amezungumza hapo awali kuhusu eneo hilo, lakini maoni yake ya hadharani si mara zote yana aksi malengo yake dhidi ya nchi ya Ukraine. Nchi ya Ukraine imesema mstari wake wa mbele wa mapigano umetulia, ikikiri kuwa Urusi imeteka idadi ya vijiji vya mipakani. Urusi ilianza mashambulizi yake katika eneo hilo wiki iliyopita na mapigano makali ya mitaani yameripotiwa kwa siku kadhaa zilizopita katika mji muhimu wa Volchansk karibu na mipaka ya Urusi. Siku ya Ijumaa, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema kuwa wanajeshi wa Urusi walifanikiwa kusonga mbele hadi safu ya kwanza kati ya safu tatu za ulinzi wa Ukraine katika eneo hilo. Ni taarifa kutoka nchini Urusi. Hatimaye Urusi kwa sasa haitaki kuteka mji wa pili wa ukubwa nchini Ukraine wa Kharkiv. Rais wa Urusi Vladimir Putin amedai hakuna mpango kama huo na alisema mwishoni mwa ziara yake huko nchini China. Jeshi la Uganda limemkamata kamanda wa kundi la waasi linaloshirikiana na Islamic State ambaye ni mtaalamu wa kutengeneza vilipuzi au mabomu ambayo kundi hilo limekuwa likiyatumia kufanya mashambulizi mabaya siku za hapo nyuma. Mpiganaji huyo Anwar Ali Iraki, raia wa Uganda, alikamatwa katika msitu wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambapo kundi la waasi la Allied Democratic Force lina makao yake. Jeshi la Uganda People Defense Force limeripoti habari hiyo. Wakati wa operesheni hiyo, watu 9 wakiwemo watoto pia waliokolewa katika eneo la jimbo la Ituri mashariki mwa Kongo. Jeshi lilisema aina ya vifaa vya kutengenezea vilipuzi vilivyoboreshwa EID vilipatikana maeneo hayo. Waasi wa ADF walianza uasi nchini Uganda lakini wamejikuta nchini Kongo tangu mwaka wa 1990. ADF iliahidi utiifu kwa Islamic State katika miaka ya 2019 na inashutumiwa kwa kuua mamia ya wanakijiji katika uvamizi wa mara kwa mara katika miaka ya hivi karibuni.
Ni taarifa kutoka huko nchini Uganda. Hatimaye jeshi la Uganda limemkamata kamanda wa kundi la waasi linaloshirikiana na Islamic State ambaye ni mtaalamu wa kutengeneza vilipuzi au mabomu ambayo kundi hilo limekuwa likiyatumia kufanya mashambulizi mabaya siku za hivi karibuni. Taarifa kutoka huko nchini Kongo, hatimaye serikali imesema jaribio la mapinduzi lililozimwa mwishoni mwa wiki iliyopita liliongozwa na Christian Malanga, mwanasiasa mwenye uraia wa demokrasia ya Kongo DRC, lakini makazi yake yapo nchini Marekani, akiwa na kundi la wanajeshi walioasi. Msemaji wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC amesema takribani watu 50 akiwemo watoto wa Malanga na raia wa Marekani wamekamatwa, huku Malanga akiuawa katika jaribio hilo lililoanza kwa kuvamia makazi ya viongozi wakuu wa serikali wakiwemo Rais Felix Tshisekedi, spika wa bunge na waziri mkuu. Kwa mujibu wa vyombo mbalimbali vimedai kuwa kwa takribani siku tatu DRC ilikuwa katika majaribio ya mapinduzi, ambapo jeshi limeeleza kuwa limefanikiwa kuyazima mapinduzi hayo na kurejesha hali ya utulivu. Ni taarifa kutoka huko nchini Kongo. Hatimaye serikali imesema jaribio la mapinduzi lililozimwa mwishoni mwa wiki iliyopita liliongozwa na Christian Malanga, mwanasiasa mwenye uraia wa DR Congo, lakini makazi yake yapo nchini Marekani, akiwa na kundi la wanajeshi walioasi. Mwendesha mashtaka mkuu wa mahakama ya kitaifa ya makosa ya jinai ICC Karim Khan ameiomba mahakama hiyo itoe kibali cha kukamatwa kwa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na kiongozi wa Hamas Yahya Sinwar, akisema wawili hao wote wanahusika na uhalifu wa kivita, mauaji na uvunjwaji wa haki za binadamu katika vita vinavyoendelea kati ya Israel na Palestina, huku waathirika wakuu wakiwa ni wananchi ambao hawana hatia yoyote katika ukanda wa Gaza. Khan ameiomba pia kukamatwa kwa waziri wa ulinzi wa Israel Yoav Gallant na kiongozi mwingine wa Hamas Ismail Haniyeh na mwenzake Mahmoud Diabi na Ibrahim Mas, ambao ni viongozi wa mapigano ya kivita wa Hamas wanaoongoza vita katika ukanda wa Gaza. Waranti hiyo inaombwa kuhusisha makosa yanayotajwa ya viongozi hao katika shambulizi la Hamas dhidi ya Israel la Oktoba 7 mwaka 2023 ambalo liliua watu wengi wasio na hatia na kufuatia na mashambulizi ya kulipiza kisasi yaliyopelekea vita. Jopo la majaji la ICC litakaa kujadili ombi la kukamatwa kwa viongozi hao na kisha litatoa msimamo wake hivi karibuni. Ni mwendesha mashtaka mkuu wa mahakama ya kitaifa ya makosa ya jinai ICC Karim Khan ameomba mahakama hiyo itoe kibali cha kukamatwa kwa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na kiongozi wa Hamas Yahya Sinwar, akisema wawili wote hao wanahusika na uhalifu wa kivita, mauaji na uvunjwaji wa haki za binadamu katika vita vinavyoendelea kati ya Israel na Palestina, huku waathirika wakuu wakiwa ni wananchi wasio na hatia wa ukanda wa Gaza.